Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimia kwa jina la Kristo. Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya mauti uliomkuta Mheshimiwa Rais wa Zimbabwe, baba wa taifa wa Zimbabwe, Robert Mugabe. Kifo cha Mheshimiwa Robert Mugabe nilikitolea unabii toka tarehe 20 ya mwezi wa 8 2017 nikiwa maeneo ya ubalozi wa Kenya. Nilitoa unabii kama jinsi mnavyoona. Unabii nilitoa 2017 Agosti 20 nikiwa mbele ya vyombo vya habari. Siku hiyo nilitoa unabii miwili, nilitoa unabii huu wa Mheshimiwa Mugabe, halafu nikatoa unabii wa Uhuru Kenyatta kwa rais wa Kenya, na pia nilitoa unabii kwa habari ya mali za Rugumi kwamba zitauzwa. Ilikuwa Agosti 20, 2017. Ujumbe huu wa maandishi, picha posta zi hapa, posta zi hapa, na nilianza na nilimwambia kwamba Mheshimiwa Robert Mugabe atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa kuwa ule mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11, wa 12 2017 hatakuwa rais wa Zimbabwe. Nikatoa unabii kusema siyo neno rahisi kulipokea au kuliamini, lakini ndivyo itakavyokuwa sawasawa na neno la Mungu aliye hai, ambaye ndiye aliyenipatia maono haya. Mzee wetu, baba yetu, mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Robert Mugabe atalala kwa amani kabisa panapo majira kama haya mwaka 2018, ila naona msiba huu zaidi ya 2019. Unabii huu niliutoa Agosti 20, 2017. Sikutoa moja tu, zilifuatana zote. Nilirudia tena kuzungumza habari hizi. Niliandika barua kwenda Ikulu ya Zimbabwe kupitia ubalozi wa Zimbabwe, nikawapa taarifa yatakayomkuta Mheshimiwa Robert Mugabe. Nikaandika barua, kopi ninazo, na barua nyingine nikazipeleka Wizara ya Mambo ya Nje kwa katibu mkuu, kopi ninazo. Nilipata barua tarehe 3 mwezi tarehe 28 mwezi wa 3 2018 kutoka Zimbabwe, Ikulu ya Zimbabwe, kupitia balozi wa Zimbabwe kuhusu kikao changu mimi na rais wa Zimbabwe huyu mpya. Kama mnavyoona barua hizi hapa zinafunguka hapa. Barua ambayo nilipokea kutoka balozi wa Zimbabwe, nilipokea barua hiyo tarehe 28 Februari. Hii hapa kama mnavyoona, hii hapa, hii hapa kama mnavyoona, hata ujumbe heading letter yake jinsi ilivyo kuhusu kuonana na rais wa Zimbabwe, hizi hapa. Kwa Mungu alinipa unabii huu na nikawasilisha kwa uaminifu sana. Mimi ni nabii, kila maono unabii nayatoa hayajawahi kufeli hata kidogo. Kwa kusema haya, niwaambie Watanzania, mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, komando mashi, nabii zinatimia. Kuna watu wanainuka wanasema mimi natafuta kiki, nikiona matukio yametokea natafuta kiki. Hapana, mimi sitafuti kiki. Nabii zangu zote zinatimia sawasawa na ulivyo utukufu wa Mungu aliye hai.
Nimalizie kwa nabii huu kwa ajili wa rais wa South Africa. Rais wa South Africa, nimwambie jambo hili, jicho la kinabii limemwona hila anazozifanya kwa ajili ya Waafrika walioko South Africa. Mungu ameniambia nimwambie ajipange, afanye toba na azimalize ghasia zote ndani ya siku 3. Leo tarehe 9 Jumapili, akiwa hajamaliza, damu ya Watanzania, ya Waafrika wowote wale walioangamia kwenye nchi ya South Africa kupitia zile ghasia itakuwa juu yake, na Mungu ataitaa kwake, na Mungu atamtoa kwenye kile kiti cha utawala mapema sana.